Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye soko hili la Samunge. Pamoja na kwamba soko limepata ajali ya moto, lakini bado wameendelea kuwa na utulivu, wameendelea kuwa wasikivu, wameendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunavuka salama kwenye hii changamoto. Lakini tumesema kuanzia leo ofisi ya mkuu wa mkoa nimeihamishia hapa sokoni mpaka tutakapomaliza changamoto yote ambayo imewakabili watu wetu. Tumeanza leo toka asubuhi, tumeweka mipaka kwa ajili ya barabara kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto pamoja na wataalamu wa masuala ya barabara, na tumepata barabara karibuni mbili ambazo zitatumika wakati patapokuwa na changamoto yoyote au wakati ambao kuna mizigo yao mbalimbali inakuja kwenye maeneo hayo. Lakini pia barabara hizo zimeangalia na eneo muhimu kwa ajili ya kupitisha nguzo za umeme ili wananchi hao waweze kupata umeme kwa njia rahisi zaidi. Tunafahamu kwamba kitendo cha kutengeneza barabara, wako baadhi ya wananchi maeneo yao yatakuwa yameondolewa. Kwa tutashirikiana uongozi wa soko pamoja na viongozi wa machinga kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi hata mmoja ambaye alikuwa na eneo hapa ndani atakosa eneo la kufanyia biashara. Tumefanya utafiti mdogo tu, wako baadhi ya watu wanafanya biashara kwenye eneo hili, unakuta mtu mmoja ana vibanda 10, mwingine ana vibanda 7, mwingine 6, wakati wengine hawana kabisa. Au mwingine ana vibanda 10 lakini hata hafanyi biashara kwenye eneo hilo. Lakini wale wafanyabiashara halisi ambao wanahangaika, wanapata changamoto, wanajikuta kwamba wanakosa maeneo ya kufanyia. Lakini tumegundua pia wako baadhi ya watu serikali inadhani kwamba imetoa eneo hili bure kwa ajili ya watu kufanya biashara kwa kutumia kitambulisho cha machinga peke yake. Kumbe wako baadhi ya watu wanapita kuchukua hela kwa wale ambao wanatumia vibanda ambavyo viko hapa ndani. Kwa hiyo kupitia changamoto hii tunakwenda kurekebisha changamoto hiyo. Hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kuwa na eneo zaidi ya moja kwenye eneo hili, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa afanyi biashara kwenye eneo hili ataruhusiwa kuja kuchukua eneo kabla ya waliopo ndani kupata nafasi. Tunafahamu wako baadhi ya watu baada ya kuona changamoto hii wameanza kujisogeza na kujifanya kana kwamba na wao walikuwepo hapa. Wafanyabiashara wenyewe kupitia uongozi wao wa soko wanajuana. Wewe kama ulikuwa ufanye biashara hapa, tunaomba ukae mbali, vinginevyo utapata balaa ambalo hutaweza kupambana nalo. Ni imani yangu kwamba wenzetu wa halmashauri kama ambavyo wameahidi kwamba watatengeneza paa kwenye eneo hili, lakini nimeona pia huduma ya vyoo, vyoo ni vichache sana, havitoshi kwa idadi iliyopo. Tutawataka pia wajenge vyoo vingine ili wananchi wa hapa waweze kutumia vizuri huduma ya vyoo, lakini pia waweze kufanya biashara zao kwenye mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba ndani ya muda mfupi tutahakikisha kwamba wafanyabiashara wote walio kwenye soko hili wanarudi kwenye eneo lao, na wala wasio na wasiwasi kabisa. Hakuna mtu yeyote ambaye hahusiki atakuja kutumia eneo hili. Nadhani nimeeleweka. Mkajiandikishe ili tujue mmekopa taasisi gani, kwa sababu leo siwezi kuongea na hizo taasisi kama hata sizijui. Mkienda pale utasema ni benki fulani, mimi ni taasisi fulani. Tutazitafuta hizo taasisi, alafu tutaitisha mikutano sasa baina ya nyinyi mliokopa na waliowakopesha ili tutafute jawabu la pamoja. Si kama mlinielewa jana? Niliwaambia leo kuanzia saa 4 muende pale ofisini mkajiandikishe. Mimi naitwa fulani, nilikopa taasisi fulani kiasi fulani. Sisi tutatafuta hizo taasisi, alafu baadaye tutaandaa mkutano baina ya taasisi na nyinyi. Mara mimi leo sijui nyinyi mmekopa wapi. Si kama mmenielewa? Mmenielewa vizuri?
Asante. Mimi.